Katika mji wa Goma, Kivu Kaskazini, mzozo wa uongozi waibuka katika shirika la CEBCE Goma, baadhi ya waumini wakiomba mabadiliko kwenye uongozi wa kanisa lao na wengine wakisema kinachofanyika ni ugaidi, mtu aombao hakubaliki kulingana na utaratibu wa CEBCE. Filipe Masasi ni mmoja wa wanaopigania uongozi wa kanisa lao.
Hizo ambayo katika kanisa tumejikuta ya kwamba viongozi ambao wanaongoza kanisa kiasa hasa mtu ambaye alikuwa representant legal wa shirika letu alikuwa akikataa kufanyisha uchaguzi kwa sababu muhula wake iliisha tangu mwaka wa 2021, na kwa hiyo anaenda kufanya makosa mengi akihusisha viwanja vya kanisa, anahusisha hata shamba za kanisa, anaweza hata kuiba pesa za serikali akisema yeye ni mwalimu akidanganya. Na hiyo inatuleta sisi kusema ya kwamba hiyo mzozo isiache kanisa yetu iwe na machafuko zaidi. Kusema kanisa yote yangamie, tunambidi yeye tumuondoe madarakani ili kanisa iweze kuwa na watu ambao wataiongoza. Na sisi tumesema tuweze kudeside sisi vijana na wananchi wa Kongo ambao wanaona kama hawezi kupenda mabaya yaendelee katika nchi na zaidi sana katika kanisa, tuweze kuongoza shirika letu.
Ndio nani mnaondoa na nani mnaweka?
Tunamuondoa Reverend Bizimana Mulera Gaston na tunaweka Silaha ya Muremie Albert.
Katika Mwenyezi Mungu anasema msamaha, kwa nini msimsamehe?
Ndio. Asante sana. Ukiona hata katika kanisa kuna wakati mtu amefanya makosa, kuna kitu ambayo tunaita kitengo. Na wakati tunafanya kitengo, haikusema huyo mtu tunamchukia. Ni kusudi aende akaombe msamaha na akaweze kufunzwa na siku ya wokovu asiweze kukosa wokovu.
Mna uhakika kwamba alifanya makosa?
Ndiyo, tuna uhakika kwamba alifanya makosa kwa sababu kila mtu hata kanisani na Wakristo wote wanajua ya kwamba mali ya shirika imeisha. Hata kwa mfano ukiona parcele ambayo iko hapa karibu, ya ambayo iko pale, hiyo parcele imeuzishwa kwa ajili ya kuweza kujenga chumba cha fete mahali pale, lakini pesa zote amezikula na hiyo chumba hayajaa. Hii ni mfano ambayo iko hai ambayo inaonyesha mahali hapa.
Na Wakristo wenu sasa mnawaambia nini?
Wakristo tunawaambia wasiofu, wasiwe na woga wowote. Kanisa tutaichunga na kanisa haitabomoka. Tuweze kuungana mkono ili tulete mavalere ndani ya kanisa yetu, ile mantivalere zote tunaiweka pembeni.
Haitaleta mzozo kati ya kanisa?
Kati ya kanisa Wakristo walikuwa wakichunga hii kwa sababu walikuwa wanajilaumu kusema namna gani watu ambao wanafanya machafuko ndani ya kanisa wanaongoza shirika, na hiyo ninawaza tumeweza kujibu kwa mahitaji ya Wakristo wa kanisa.
Huku waumini wa kanisa hilo wakiwa na hisia tofauti kama wanavyosema hapa Daniel Bisimwa naye Francois Sabimana wakiwa katika upande wa upinzani.
Pasta wetu tunamwondoa ni sababu ya kutokuheshimisha kanuni ya kanisa, sababu kanisa letu sisi tumezaliwa katika hilo kanisa na tunakomalia ndani na tunatumika ndani, lakini tunaona kunakuwa kwa utawala wake kunakuwa injustice sana, kunakuwa wale ambao wanakuwa na opportunite ya kupewa kazi na kunakuwa wale wengine wao hawana opportunite wa kazi. Me lazima ya sana tunaona ni ile detournement ya billet ya communauté. Sisi tulijua communauté yetu ilikuwa na viwanja vingi sana, lakini hivyo viwanja kwa saa hii nakwambia vimekwisha kuujishiwa.
Lakini vimehusia kwa sababu ya maendeleo.
Vinaujishiwa yeye vile sababu ya maendeleo, lakini kwa nyuma tunaona kama haiko maendeleo, ni kwa juu ya tumbo lake yeye mwenyewe, sababu aliujisha kusudi atengeneze ile ambayo tunasema centre d'accueil, mais kwa mpaka sasa centre d'accueil hiyo na kujaa haijae, na viwanja vimeujishiwa kila mara. Makazi wakati anapana makazi anafanya upendeleo, wale wale wa ndugu wake ndio anatia kukazi ile ufure umule ile njoo inaacha tunasema tumuondoe.
Lakini kanisa ina Wakristo wengi.
Kwa niaba ya shirika mzima, kwani hiyo mambo umesikia wameeleza kati ya declaration yetu. Kila mwanamemba yeyote anajua hiyo mambo ni kweli, na mfano ameonyesha hapa.
Representant wetu mwenye tunaondoa alikuwa kuna mambo mengi ya ile alisema ya mashamba matere, hii ni moja. Tunajua tere nyingine ya Mbigo, tunajua tere aliuzisha Bukavu, tunajua ni nyingi, hata na hesabu siwezi nikakumbuka.
Sasa kwa nini msimsamehe? Si Biblia inasema watu wasameheane?
Ndiyo tumemsamehe. Tunaona sisi kama binadamu hatuwezi kumupatia malipizi fulani, ila tu tunamuondoa madarakani, tuweke mtu ambaye ataongoza shirika vizuri, na lakini naye iko karibu hapo, hatumutupe mbali, kwani sisi hatuko justice, tuko tu kanisa. Na msamaha kingali tu atapewa na zingine msamaha mingi, kwani hata kanisani anastahili hata kutengwa, kwani aliharibu mali ya shirika.
Upande mwingine, wakuu wa kanisa hilo wakisema hatua hiyo haiwezekani na hawatambui hata kidogo wanaojiita kuwa Wakristo wa kanisa hilo ambao wanasema ni majambazi ambao serikali lazima ishughulikie kwa haraka. Mugarura Anatole, mmoja wa viongozi wa CEBCE Goma.
Msimamo wetu, shirika letu, sawa, nimetoka kusema katika déclaration, iko shirika imefanya miaka mingi depuis 1928, iko na maorganes na iko na taratibu zake za kufanya kazi zake. Hao watu kwanza mimi sikuwaona sababu tulikuwa ndani ya ibada, hivi siwezi kusema ni wanani sababu sikuwaona.
Wanasema kwamba nyinyi mnauza vitu ama kuuzisha parcel za kanisa, ndio sababu wanataka waondoe na muda wenu umeisha. Uongo.
Sawa, nimesema ile ni uongo mtupu, kwa sababu shirika, sawa, nimesema inapana maorganes kuanza kukanisa kwenda kufika ku représentation légale, iko ngazi nyingi sana, na hao kama hawareprésente kanisa, hawareprésente secteur, district au nini, ndio maana nasema sijue kama ni wanani.
Lakini wamezungumza kwamba wanatoka katika kanisa lenu
Kanisa gani?
La CEBCE.
CEBCE iko na makanisa zaidi ya 800. Sasa wanasema natoka mkanisa gani? Au ni wa district gani? Au ni wa secteur gani? Na wana kazi gani ndani ya ile district wala ndani ya ile secteur wala ndani ya kanisa local?
Ujumbe gani ungekuwa nao kwa wale wanaotufuata ambao wanadhani kwamba katika kanisa lenu kuna mgongano?
Wale wanaotufuata, nimeisha kusema katika déclaration yangu ya Kifaransa kama ni watu wenyewe tunaweza kuwataya wahuni, wamejitokeza, sisi hatuwajui, hawayafika kusema tuikare tufanye kikao. Kuna kikao chochote kilishakaa kutatua kama kuko maneno sawa, kama kuna maneno kuko ngazi, watu wanapaswa kwenda kwa ngazi fulani ili watatue maneno.
Kama Wakristo wanasema mtu asamehe mtu, mnaweza kuwaomba kuwasamehe warudi nyumbani?
Unajua, usamehe inatokana na hali ya mtu mwenye anakuja anareconnaître makosa yake, anaomba masamaha. Basi kama mtu anaomba masamaha anasamehewa, lakini kama haombe masamaha tutamfanya nini?
Kwa hiyo mnabaki kuunga mkono mkuu wa kanisa lenu ama representant?
Unaisha sikia ma déclaration mi kama président wa conseil exécutif, na walikuwa wanasema pembeni yangu ni ba membre ba conseil exécutif, na umesikia déclaration ya madépartements, karibu départements zote umesikia déclaration zao na masignatures zao. Tunamuunga mkono. Kama ni ndafika wakati ya kutosha, kuko maprocédures za kuweza kutosha kiongozi.
Nchini Kongo mizozo kama hii hujitokeza kila na kila mara kwenye taasisi, kanisa na dhehebu mbalimbali. Kinachohitajika ikiwa ni upendo, akisema gavana wa Kivu Kaskazini, na kuomba watu kubadilisha tabia.
Na zaidi umoja, kwani hali tuko nayo leo inaomba tukue pamoja, tukue na mawazo moja, tukue nyuma ya ideology ya rais wetu mwenye anasema tupiganishe ubaguzi wa makabila na mikoa na tukue wamoja kwa kusema tukabiliane na shida zote.
Kwa serikali kuunganisha pande zinazozozana kwa ajili ya umoja na amani.